Haleluya, mtu wa Mungu, unaweza ukanitazama na kunisikiliza wakati wowote na mahali popote. Namshukuru Mungu kunipa nafasi kuwepo mbele yako. Leo nakuja na title isemayo tatizo sio mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tatizo ni mimi hapa. Yaani tatizo sio mchungaji, sio baba yangu Mbarikiwa, sio, tatizo ni mimi hapa. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini nimesema hivyo wakati yeye ndo anayeambiwa kwamba ana tatizo hili na hili, anakosa hili, hatakiwi kuabudu? Kwa nini? Kwa nini? Mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa na magonjwa ambayo magonjwa hayo nyuma yake kulikuwa na tabia mbovu. Yaani hayo magonjwa yalipata nafasi kwangu kuwa na mimi kufuatana, nilikuwa na tabia mbovu. Moja ya ugonjwa ambao nilikuwa nao, tumbo lilikuwa inanisumbua sana miaka 3 na limenitesa tumbo. Na ugonjwa wa pili nilikuwa na matoko na mavidonda. Ikiwa tu nitabadilisha hali ya hewa, nitoke nje na Mbeya, nilikuwa lazima mwili mzima nitoke mavidonda ya kutosha. Sasa katika njia ya hapa na pale, hapa na pale, kwa sababu pia nilikuwa nampenda Mungu sana. Katika kutafuta kwamba nifanyeje niendelee kukaa na Mungu, magonjwa sasa hayakuwa na uzito, nikajua kwamba ni hivi hivi tu nilivyo. Nikajikuta nafika kwa baba yangu na naendelea kufanya ibada ambazo zikaniambia kwamba Bwana akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ndipo nikaja kushtuka kwamba na maana mimi haya magonjwa yanasababishwa na dhambi. Nikasema lakini hapana, mbona mimi hapa nimekuwa vizuri, nimekuwa kanisani muda mwingi, wakati mwingi nilikuwa napenda kuwepo kanisani. Sasa hizo dhambi zimekujaje kujaje? Nikaja kujua kwamba mimi ni muongo, mimi ni mnafiki, ni mbea. Nikaja kujua hayo matabia mabovu ndio yaliyosababisha hivyo vingine vikapata nafasi ya kunitesa. Sasa baba yangu kwa kutazama hilo kwamba chanzo cha wengi kupatwa na mabaya, kuumia, kuugua ni dhambi au ni makosa wanayokuwa nayo, baba yangu akasema hapana, ngoja ndaambia sana watu kwamba makosa ndio yanayofanya muwe na magonjwa, makosa ndio yanayofanya muteseke moyo, makosa ndio yanafanya akili zenu zisitulie. Kama Biblia isemavyo kwamba piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Baba yangu kwa kujua kwamba makosa ndio iliyofanya mimi nikaumwa tumbo, akajua kwamba makosa ndio yalinifanya mimi nikaumwa vidonda, basi akasema kama kwako wewe umepona, basi ndawaambia na wengine. Na ni kweli ndo ilikuwa ni mwendelezo wa kufanya ibada mikutano. Hivyo chanzo cha baba yangu kuwa na ibada endelevu na kusimamia ibada kwamba hatutaacha kufanya ibada kwa sababu zimekuwa msaada kwenye maisha yetu, kwa msaada mkubwa sana. Sio mimi tu, wapo wengi, lakini mimi hapa nimeona niweze kukuambia kwamba mimi kwamba chanzo sio baba, chanzo ni mimi hapa, au chanzo ni wana kikosi kazi. Hivyo kama kuanza kushikiliwa, tuanze sisi kabla ya baba yetu. Kabla ya baba yetu, kabla ya baba yetu, inatakiwa tuanze sisi, kwa sababu sisi ndio tuliomfuata tukijua kwamba kwake kuna maneno ya uzima. Kwa sababu hatukujua kwingine kokote kwamba tunaweza, na tulitafuta maeneo kadha kadha kwamba tupate msaada, lakini hatukuweza. Hivyo tulipoona kwake kwamba yule amesaidika, na mimi ndipo niliposogea kwamba hapana, kama yule amesaidika na mimi naweza nikasaidika, kama yule amepona basi na mimi naweza nikapona. Hatimaye nikasogea na nimejikuta nimepona. Hivyo basi kuchukuliwa hatua tuchukuliwe sisi, sio baba. Ye hana kosa. Ye hana kosa. Ye anaweza akaendelea kukaa vizuri na familia yake wakiwa hawana shida kabisa, wakiwa na amani kabisa. Ila sisi tuliposogea alituonea huruma kwamba hapana, mbona Yesu alikuja ili abebe haya matatizo, kwa nini mnayo? Baada ya kuona kwamba bado sisi tuna madhambi, ndipo anapoendelea kupiga kelele kwambia basi ngoja niwaambie watu chanzo cha magonjwa ni dhambi. Watu wa Mungu, baba hana kosa, wenye kosa ni sisi, mwenye kosa ni mimi. Amen.